Hatutakiwi kustick peke yake kwenye maboksi yalivyoandikwa, kama hivi ilivyoandikwa twice daily dosing. Yes, hiyo ndo most recommended, lakini kuna vitu vingine vya kuzingatia. Kwa hiyo ikitokea amekuja mgonjwa ana prescription imeandikwa apewe dawa hii kila baada ya masaa 8, basi usishangae, unaweza uka question baadhi ya vitu, lakini ni dozi ambayo ni ya kawaida na inaeleweka. Na anaweza kaenda mpaka kwenye, kuna hii nyingine hapa ambayo hii ni 1 gram, na katika hii 1 gram kuna amoxicillin miligram 875 na 125 iliyobaki ili kukamilisha 1 gram ni hiyo clavulanic acid. Kwa hiyo inaweza ikawa wakati mwingine labda mgonjwa baada ya kuona na daktari imeonekana alishatumia sana strength ya chini ikashindikana. Kwa hiyo inaweza ikaonekana kwamba ni vizuri sasa kumove kwenye strength ya juu kidogo, kwa maana hiyo 875 milligram za amoxicillin ambayo ndio hii hapa imeandikwa 1 gram, lakini kwenye hii 1 gram kuna 875 amoxicillin pamoja na clavulanic acid 125 milligram ambayo ndio ina make 1 gram. Kwa hiyo it just depends. Hata katika vidonda vya tumbo pia kwenye ile triple therapy, kiasi cha amoxicillin ambacho kinatumika asubuhi na jioni pamoja na zile dawa nyingine mbili ili kufanya triple therapy ni 1 gram kwa mtu mzima. Kwa hiyo ni masuala ambayo ya kuangalia tu. Ndio maana akichukua vile vidonge vya amoxicillin ambavyo wengi tumezoea vina miligramu 250, hali inabidi wameze vidonge ili kukamilisha hiyo 1 gram, inabidi kumeza vidonge vinne sasa. Vidonge ama capsule zile nne ambayo ndio ina make 1 gram ya amoxicillin ambayo ni sawa na miligramu 1000 pamoja na dawa nyingine zile omeprazole pamoja na nyenzake kama metronidazole. So hizi antibiotics kuna hizo factors za muhimu ambazo zinaangaliwa kabla ya mgonjwa hajapewa, na ni muhimu kuzizingatia pia kabla ya kuangalia tu kile ambacho kimeandikwa kwenye boxi la dawa husika. Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya mambo yanalazimu apewe tofauti na ambavyo imeandikwa kwenye boxi la dawa hiyo. Ukisha confirm hiyo, wala hakuna shida, anatumia tu kwa namna ambavyo ameandikiwa na kwa namna ambavyo miongozo, hata katika miongozo utakuta wameandika vizuri kabisa kwamba hii inaweza kwenda mpaka kiasi fulani. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata kitu mpaka hapo. Tukutane katika makala nyingine tukizungumza jambo jingine la kiafya hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation.